Mambo vipi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel? Hiki ni kipindi cha Health and Lifestyle na jina langu ni Sabrina Omari. Leo timu yetu nzima tumemtembelea kijana mwenzetu wa Kitanzania ambaye huyu ni anajishughulisha na masuala mazima kabisa ya urembo wa nywele na kucha, lakini vile vile anajishughulisha na swala zima la muziki wa kizazi kipya. Cha kushangaza zaidi, yeye ni wa kiume lakini amejikita zaidi kwenye swala la urembo. Basi tutapata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu ili tuweze kujua ni nini hasa kimemsukuma, kimempelekea ajihusishe katika shughuli hizi mbili tofauti. Karibu. Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, tuko na kijana mwenzetu ambaye ni mjasiriamali, anajihusisha na masuala mazima ya urembo ambapo saluni yake inapatikana maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam, lakini vile vile anajihusisha na swala zima la muziki wa kizazi kipya. Niko naye hapa tupate kusikia mawili matatu kutoka kwake, ni nini hasa anataka kuniambia mimi pamoja na wewe mtazamaji wetu. Karibu. Kwa faida ya mtazamaji, unaweza kujitambulisha majina yako yote na unajishughulisha na nini?
Jina langu kamili mimi naitwa Victor. Jina la sanaa natumia kama Chigo_boy. Yeah.
Saluni yako inajihusisha na swala zima la urembo kwenye kategori zipi?
Saluni yangu inajihusisha na urembo. Kiufupi imebebwa na dread, lakini dread hiyo hiyo imewasilisha humu na husika na nywele nyingine kama vile mabutu, mitindo mingi tofauti. Of course inafanya kila kitu kwa ufupi.
Tunajua dread kuna wanawake lakini pia wanaume wanaweka dread. Kwa hiyo wote wanakuja kupata huduma kwako au kuna ambao wanakuja au wengine?
Yeah, wanakuja wote, wanawake, wanaume wanakuja wote. Yeah.
Na muziki unajishughulisha kwenye muziki wa aina gani?
Huu wa Bongo Flava.
Bongo Flava. Kati ya muziki wa kizazi kipya Bongo Flava na masuala mazima ya saluni, kipi ambacho ulianza kujishughulisha nacho kabla ya kingine?
Ukweli kabisa nilianza na mziki kwa sababu mziki nilikuwa nao tangu zamani sana, lakini haya masuala ya saluni yalikuja baadaye kidogo.
Zamani ipi? Kwa maana ukiwa shule, ukiwa mtoto hata hujaanza shule, au ukiwa katika zamani ya namna gani?
Kweli kabisa ni muda mrefu. Of course nilikuwa bado nasoma. Bado mdogo. Kwa hiyo nikajikuta napenda mziki na nikaweza kuingia kufanya muziki. Kiukweli ni muda mrefu.
Ni nini hasa kilikufanya ukatambua kama wewe unaweza kuimba na ukaingia kwenye muziki?
Kipaji changu bana mimi, zamani mimi kiukweli nilikuwa napenda kuangalia picha za Kihindi mno. Huo ndio ukweli ambao naukumbuka historia ya maisha yangu. So nilikuwa nikikaa peke yangu najaribu, kuna mtangazaji mmoja alikuwa anaitwa Jumakani, nilikuwa nafanya sauti kama yake. Kwa hiyo watu wakawa wananipenda. Mara nyingi watu walikuwa wanajumuika na mimi na wahadithia zile movie na kufanya nini. Kwa hiyo nikajikuta ndo nikagundua kipaji changu kiko hapo. Mwisho wa siku nikaa naandika music bila shida.
Lakini tunavyofahamu Jumakani ni yule jamaa ambaye anatafsiri movie. Anatudanganya danganya sana hapo movie za Kiingereza anatafsiria. Lakini umesema wewe kipaji chako cha muziki na uliweza kutambua kipaji chako kwa kumwangalia Jumakani. Hii inahusiana vipi? Kwa sababu yule anatafsiri movie lakini wewe unaimba. Kuna uhusiano gani hapo?
Uhusiano upo kwa sababu unajua kitu chochote kinachoitwa talent si lazima ukijulie kule uliko. Kwa maana kama ni mziki si lazima ukae, unaweza kukaa kwenye mziki na usijue mziki. Unaweza kukaa katika kitu tofauti Labda ukawa mchezaji wa mpira, lakini pia labda wito wako ukawa kitu fulani. Kiukweli mimi nilikuwa napenda sana jamaa anavyotangaza. Sasa unajua shida inakuja pale kwenye kushika yale maneno, kukaa katika zile toni zile. Sasa nikawa nafanya kwa ufasaha, kwa hiyo ndio maana nikagundua mimi na kipaji.
Sawa. Na masuala mazima ya urembo ulianza lini?
Saizi nina kama miaka nafikiri 2015. 2015.
Unawezaje kubalance muda wako kufanya kujishughulisha katika sehemu mbili, masuala ya urembo na masuala ya muziki? Unawezaje?
Unajua muziki ni talent, umeelewa? Kazi ni sehemu ya maisha, umeelewa? So ninapokuwa kwenye kazi nafanya kama kazi, lakini ile talent haihusiani na kazi. Kwa maana nikikaa nikitulia nafanya mambo yangu. Of course ni kipaji ambacho ninacho, kwa hiyo naweza kumaintain vizuri sana, hamna kitu kinasumbua.
Kwa hiyo kutoka kwenye muziki unarudi kwenye masuala yako ya urembo.
Yaani nimesema hivyo kwa sababu unajua kama kazi mimi naweza nikatoka asubuhi labda saa 12 kurudi kwangu saa 4 usiku, umeona? Kwa ule muda ambao nakaa natulia, huo huo muda ndo naofanya kitu ambacho kinaitwa muziki.
Mpaka sasa umeachia ngoma ngapi kwenye swala zima la muziki?
Na nyimbo nyingi sana dadangu. Unajua kuachia ni zile nyimbo zikaenda. Sasa mimi nyimbo zangu nasikilizaga mwenyewe tu, lakini mbili ziko YouTube.
Unaweza ukatupa kionjo cha nyimbo yako moja ambayo unaikubali sana, ambapo mtazamaji wetu hapa afurahie na aweze kutambua kipaji chako kipo kwa namna gani?
Yeah, inawezekana.
Sawa, tupe mambo.
Kuna nyimbo inaitwa ambayo nimeiachia iko YouTube, unaweza kaenda kuiangalia, inaitwa Kama Mgambo. Kama mgambo, kama mgambo, kushoto kulia, kama mgambo, kama mgambo, chini kama tia, kama mgambo, kama mgambo, kushoto kulia, kama mgambo, kama mgambo, chini kama tia. Nipeni biti mimi nipite kama ngoya, nipeni bili nikamate mahela, nipeni biti mwakalishe vilanga, nipeni biti mambo yote nganganga. Ya hivyo bwana.
Tumeona neno kubwa ambalo limetawala kwenye ngoma yako hii ni kama mgambo. Kama mgambo ulikuwa unamuimbia nani hasa?
Kama mgambo nimeimba ni harakati tu, hamna mapenzi mle. Yaani mle ukiingia ni harakati za maisha tu ambazo maisha tunayoyaishi ya.
Sawa. Hapo nyuma ulituambia kwamba una nyimbo nyingi sana lakini umeshaachia mbili. Vipi katika swala zima la video za nyimbo zako? Umeachia video ngapi?
Video kikweli nazo mbili. Nazo mbili, moja inaitwa Kama Mgambo, moja inaitwa Waraji. Ya, mbili tu.
Basi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, twende mapumziko mafupi tukaicheki video ya ngoma ya bwana Chigo_boy. Hii nyimbo inaitwa Kama Mgambo. Twende tukaburudike kidogo.
Oh yeah? One Records, we murder them.
Yeah, from Kilimanjaro, Rapali, Chigo_boy.
More poor on the beat.
Chaka mchaka pesa na zinyaka, weka za kuspendi, weka na sadaka, leta hizo chenji situkale bata, nacheka paka benki yani vile haha, tunasaka hizi dala, pesa inaongea hatutaki blabla, natokea moshi sio za kirasta, pesa chap chap vile vasta, maisha bila maana yani ni disaster. Yeah, wananita mangi kisa ni mchaga, nikichanaga wanahama, wanashika tama, sitaki lawama. Rais wa midundo ni ite Obama, hala kwenye maiki na chanaga kaa nikitanda, kalete kitanda, lete manka, tuhesabu pesa mengine ni aa.
Kama mgambo, kama mgambo, kushoto kulia, kama mgambo, kama mgambo, chini kama tia, kama mgambo, kama mgambo, kushoto kulia, kama mgambo, kama mgambo, chini kama tia. Nipeni biti mimi nipite kama ngoya, nipeni dili nikamate mahela, nipeni biti nokalishe vilanga, nipeni biti mambo yote nganganga.
Yeah, usilete bla bla, kumbe ni maneno, kumbe ni midomo, hawavumi wamo leo nipo kwenye promo.
Tunatambua kila kazi na changamoto zake. Changamoto sasa ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kwenye swala zima la urembo na changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kwenye muziki? Tukianza na swala la urembo.
Urembo rafiki yangu na changamoto nyingi sana. Yaani changamoto zilivyo kwenye urembo, kiukweli hususan inapokuja masuala ya mtu anataka apendeze, ni mtihani kweli kweli. Changamoto ambayo sitosahau katika maisha yangu, nilishamsuka mke wa mwanajeshi rafiki yangu. Sio vizuri kuisema, lakini tulikubaliana, of course tulikubaliana nimsuke. Na yeye pia akiwepo mume wake, lakini baadaye hakupenda. Kwa hiyo kilichotokea kwamba alipoondoka tu yule mke wake, baada ya dakika kadhaa jamaa akapiga simu kwamba nimfumue ule msuko ambao nimemsuka.
Yaani kwamba hakupenda kuona mke wake kama amependeza.
Akasema ananipa mawili, aidha nimsuke kwa gharama zangu au nimfumue alafu nimrudishie hela.
Mwanamke yeye kama wakati umemsuka, yeye alikwambia nini? Kwamba amefurahia, amependeza ama vipi?
Kiukweli mimi ninavyokumbuka alipenda kwa sababu alikuja na staili yake kwenye simu. Vile vile tulikubaliana wote na yeye akiwepo. Kwa hiyo mimi naona alipenda tu, isipokuwa jamaa kupenda.
Pole sana.
Asante sana.
Kwa hiyo ulifanyaje? Ulichagua nini katika hayo mawili aliyokupatia?
Mimi simamia haki yangu. Unajua hii ni biashara. Unapokuwa katika biashara lazima uwe na msimamo wako. Umeelewa? So mimi niliangalia ni namna gani naweza nika maintain na niliweza kuhusu hilo. Kiufupi ni kwamba nilisimamia ule ukweli kwa sababu mimi niliangalia kile nilichokifanya na namna tulivyokubaliana. Yeah.
Kwa hiyo uligoma kuchagua chochote katika hayo mawili.
No. Alafu kitu kingine, kauli nazo pia zinajenga kwa sababu jamaa kidogo at least unajua shida inakuja kwenye matamshi. Yeye alisema bro, nakupa mawili, aidha ufumue mke wangu au msuke bure au urudishe hela. Sasa ukishindwa hapo, atamka neno moja kwamba nitakuhamisha mji.
Nitakuhamisha mji.
Mji.
Baada ya wewe kuonyesha msimamo wako uko wapi, alikufanyia nini wewe mwanajeshi? Au pengine labda kuna hatua zozote za kiserikali ambazo ulizifuata, labda kwenda polisi, kwenda kujilinda mwenyewe, au ilikuwaje?
Alirudi maana alisema ananipa dakika kama 15 hivi. Nataka mimi nimetoa majibu ya uhakika. Mimi katika hizo dakika 15 nili maintain kufikiria kwamba nifanye nini. Baada ya hapo kikweli alirudi, na alivyokuja alikuta bahati nzuri nikawa na wateja. Alichokifanya yeye akasema, bana, naomba umfumue mke wangu. Mimi nilijaribu kumshauri, of course hizi ni biashara, nikajaribu kumshauri kwamba nikimfumua, unajua nywele inayoitwa Afro King, ukisuka kwa leo kuifumua leo unaweza kumuumiza mtu, inauma mno. Kwa hiyo nilichokifanya nikamshauri, nikamwambia bwana, kama unataka labda nimfumue, labda akae hata wiki, umeelewa? Ndio aje nimfumue, lakini ikiwa mpya ni ngumu. Kwa hiyo yeye alichokifanya, mimi nikawa sijagundua ni mwanajeshi. Nakumbuka nilikuwa na dada yangu mmoja hivi, sitomtaja jina, lakini yeye akawa amemwangalia kiunoni amevaa huo mkanda, akasema bwana, nenda naye taratibu huyo jamaa, umeona ni mwanajeshi huyo. Mimi nachomshukuru Mungu kwamba sikuangalia wanajeshi wake, mimi nilichoangalia ni kile nilichokifanya na kazi yangu.
Familia yako ilipokea vipi baada ya kufahamishwa kwamba wewe unajihusisha na masuala ya urembo hasa kwa kina dada? Vipi kuhusiana sana sana hapa tunamzungumzia yule wifi alipokea vipi swala hili kwamba wewe unajihusisha na urembo na urembo wa kina dada wengine, kwamba utakuwa unawakarabati karabati, unashinda nao saluni hapa? Alipokea vipi yeye?
Kiukweli changamoto, lakini kitu chochote ambacho kinaingiza riziki, mtu anabidi tu aelewe, hakuna mjadala kwa sababu ni kweli ilikuwa ngumu sana. Hata mimi mwenyewe sikutegemea kama ni jambo ambalo litaeleweka kwa haraka, lakini namshukuru Mungu, ni mtu namuelewesha tu, namna unavyoongea naye ndivyo anavyokuelewa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu alielewa tu vizuri.
Kwa hiyo na yeye anakuja na unampendezesha vizuri kabisa.
Wanasema sina maana mwana abebe jiwe. Kwa hiyo ni lazima apendeze yani. Yeah.
Au pengine labda unaendaga kumpendezesha nyumbani, unachukua vifaa unaenda kumnani nyumbani.
Mimi popote nitakapojisikia tu mimi natembea na vifaa hata njiani tu.
Sawa. Na changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye swala la muziki?
Muziki huko ndo kugumu. Muziki kugumu.
Kugumu kwa namna, kwa maana ipi?
Unajua muziki ni hela. Unaweza kuwa na talent kubwa. Mimi kwa mfano naandikiaga nyimbo watu. Naandikia watu nyimbo kabisa yani. Unaona?
Mfano nani ambao umeshawahi kumwandikia nyimbo yako?
Sasa unakuta watu unakutana nao wanahangaika kama mimi, si wametoboa kivile, ni watu wa kawaida tu, naweza hata nikakutajia jina usimjue. Lakini kiukweli huo uwezo ninao. Naandika nyimbo lakini ndo tunarudi pale pale. Kwangu mimi haisaidii kwa sababu hata yule unamwandikia naye mwenyewe hajatoboa, kwa hiyo mnakuta wote mko sawa tu.
Sawa. Una wito gani kwa kijana ambaye anakutazama kwa muda huu sasa hivi, ambaye yeye hajishughulishi lakini tumeona wewe unajishughulisha tena na shughuli mbili tofauti? Una wito gani kwao?
Mimi vijana wito wangu wafanye kazi. Wafanye kazi, wawe wavumilivu. Kila kitu kinaenda kwa muda. Muda kama hujafika unaweza ukaingia uvungu wa kitanda ukatoka, bado uko pale pale. So mimi naamini sana kwenye muda na kazi na uvumilivu pia. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba wajitahidi sana, wafanye kazi, lakini pia kikubwa zaidi wawe wavumilivu kwa sababu kila kitu kinaenda na time. Mungu akishasema yes basi hakuna kupinga. Yeah.
Watazamaji wanakutazama sasa hivi na huenda wengine wamevutiwa na kazi yako ya urembo na wengine wamevutiwa na kazi yako ya usanii. Ni kwa njia gani ya mawasiliano ambayo unaweza kufikia kwa urahisi, kwa namba yako ya simu au katika mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani na ni mitandao gani?
Namba yangu ya simu ni 067755 38 38 84. Katika Instagram unaweza kunipata kwa jina la Chigo_boy TZ. Lakini pia ukitaka kuingia YouTube lazima uandike Sabisam, ndio jina nalotumia kule. Sabisam.
Sabisam. Basi hebu nimekupa nafasi msalimie msanii yoyote wa Tanzania ambaye ni mkubwa kwa sasa hivi ambaye inawezekana kana kutazama.
Mimi namsalimia Alikiba. Namsalimia Alikiba.
Alikiba. Unaweza ukatuimbia kidogo nyimbo yote ya Alikiba ambayo unaikubali sana?
Ipo.
Tupe kidogo.
Sikatai yule muonesha wivu ndiyo mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya kala vilimuumiza. Mwenzio mimi ni mtulivu na kuiba mali ya mtu sijafunza. Unadhani lawama ulionipa mimi leo inaniuma. Fikira zako ziko vibaya na kuzania kwamba yudemu nilimpenda. Kikweli nilimpenda, lakini ni kama rafiki wa hekima. Haya alofanya leo, ikifika kesho nitajibu nini kiama? Na yale yote mapendo ni kama kioo niliona.
Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, tumepata kusikia mistari miwili mitatu kutoka nyimbo ya Alikiba, na mpaka kufikia hapo ndio tamati ya kipindi chetu cha Health and Lifestyle kutoka hapa Fahamu Zaidi Channel. Ulikuwa nami Sabrina Omari. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram account yetu Fahamu Zaidi Channel, lakini pia tunapatikana kwa Facebook kwa jina hilo hilo la Fahamu Zaidi Channel. Na kama bado hujasubscribe channel yetu, basi usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Asante kwa sasa na karibu kwa kipindi kingine muda na wakati kama huu.